Hey dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika creamy lemon chicken. Ni mboga nzuri sana hata kwa sikukuu na siku yoyote nyumbani kwako. Natumaini utafurahia. Kwenye bakuli yangu nina kuku, nitaweka chumvi, limao la unga, unataka kutumia limao la maji ni vizuri zaidi. Nitaweka manjano, pilipili manga, kitunguu saumu pamoja na kitunguu maji cha unga. Tutamasaji kuku wetu vizuri na tutamweka pembeni kama dakika 10. Kwenye sufuria yetu tutaanza kwa kuweka mafuta kidogo, nimetumia olive oil pamoja na kijiko kimoja cha bata. Alafu tutaweka yule kuku wetu, tutampika pande zote mbili awe brownish ama awe na rangi nzuri ya golden brown kama hivi. Akishakuwa hivi sasa tutamtoa kwenye yale mafuta yetu, na kwenye mafuta hayo hayo tutaongeza vitunguu maji, tutavipika kiasi viwe vilaini. Alafu tutaongeza kitunguu saumu na chenye tutapika pamoja na vitunguu mpaka viwe brownish kiasi. Kisha sasa tutaweka njegere tulikuwa tushazichemsha pamoja na carrots, tutapika sekunde kadhaa. Alafu sasa tutaweka tomato paste kijiko kimoja na tutapika na yenyewe dakika 1 ama 2. Sasa tunataka mchuzi wetu uwe na ladha, kwa hiyo tutaweka mchuzi wa nyama. Wangu nilikuwa nimetoa kwenye friji lakini haina shida. Tutachemsha kiasi ulainike, kisha tutaweka heavy cooking cream, alafu tutarudisha yule kuku wetu, tutafunika tupike mpaka mboga yetu ianze kuwa laini. Pembeni sasa tutabandika wali wetu na tunapika wali wa bata pamoja na nazi, na maji yakiwa yanaenda kule kuchemka. Huu ndo mchanganyiko wetu wa roast yetu ya creamy lemon chicken. Mtamu, umeshapungua supu, unavutia, mlaini, ni mtamu, I tell you, hii mboga ni tamu sana na natumaini utaifurahia. Maji yetu ya mchele yameshachemka, tutaongeza bata kijiko kimoja pamoja na chumvi na tutaweka mchele ambao tumeshauosha vizuri kabisa. Kisha tutakoroga vizuri kama hivi, kawaida kama tunavyopika mchele, tutafunika tupike mpaka uive. Ukiiva kama hapa, kabla ya kugeuza utaweka nazi. Alafu nazi tunayotumia ni nazi nzito ya dukani, usiweke nazi ya maji kwa sababu wali wako tayari ushachemka. Tutageuza na tuache kama ufukize kiasi dakika 1 ama 2, na wali wetu upo tayari unanukia vizuri, mtamu mtamu ajabu. Tutaendelea kwa kuserve pamoja na mboga yetu and tulienjoy kama hivyo. Unaongeza na parachichi. Ninatumaini utaenjoy, utafurahia. Kama umefurahia, tafadhali usisahau kucomment, kulike na kushare. Lakini pia kama ni mpya usisahau kusubscribe, maana naendelea kuleta recipes nyingine kabambe kabambe sana. Ninakupenda na mpaka wakati mwingine. Bye.